Kwa majina naitwa Rose Joseph, ni mkurugenzi wa mawasiliano Chuo Kikuu Mzumbe. Kwanza hii ni mara ya kwanza Chuo Kikuu Mzumbe kinashiriki kwenye maonyesho haya ya ubunifu, sayansi na teknolojia. Na chuo kama chuo tumekuja na bunifu, teknolojia mbalimbali ambazo wanafunzi wetu kupitia vitivo vyetu wameweza kubuni na kuleta kuonyesha, lakini vile vile kuonyesha ni kitu gani ambacho kama Chuo Kikuu Mzumbe tunakifanya. Labda nianze kwanza, Chuo Kikuu Mzumbe kinafanya nini? Chuo Kikuu ni chuo cha management na utawala, na kinafundisha masomo katika maeneo mbalimbali, maeneo ya sayansi na teknolojia, utawala na management, mifumo ya afya, masuala ya ugavi na ununuzi, sheria, masuala ya uchumi na kadhalika. Tuna kozi nyingi sana Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hivyo tumejaribu kuchukua vichache kati ya vingi ambavyo tunavyo ambavyo vinahusianisha moja kwa moja na masuala ya utawala na namna gani utawala unaweza ukaleta matokeo kwenye swala zima la ubunifu, sayansi na teknolojia. Kwa hivyo kama mlivyoweza kutembea kwenye banda letu mmeona kwanza kuna wanafunzi ambao wanasoma sayansi na teknolojia wameweza kubuni mifumo mbalimbali ambayo hii mifumo mwisho wa siku inakwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo kwenye jamii. Mfano tatizo la afya, vifo vya kina mama na watoto. Kila siku tunazungumzia swala la vifo vya kina mama na watoto. Maanake ni jukumu la kila mmoja. Kwa hiyo kama chuo tumejaribu kuangalia namna gani nzuri ya kutumia teknolojia kupunguza vifo kwa kuanza kubaini matatizo ya akina mama tangu anapochukua ujauzito kwa kuhusianisha na vituo ambavyo mama atakuwa anapata huduma. Lakini cha pili tunajaribu kuangalia, serikali inawekeza kwenye biashara, ina promote uwekezaji na kadhalika. Lakini kuna bidhaa nyingi feki zinaingia mtaani. Sasa tunapata suluhisho gani la mfumo gani ambao utatusaidia kuondokana na bidhaa feki? Kwa hiyo chuo kimejaribu kutafuta suluhu, mfumo ambao utasaidia kuondokana na hayo matatizo. Lakini vile vile kupitia wanafunzi wetu tumeweza kubuni mfumo. Sasa hivi unaona gharama za maisha zinapanda, kila kitu kimekwenda juu, lakini ni namna gani ambavyo tunabuni njia rahisi ya kupunguza makali ya maisha. Kwa hiyo tumekuja na gesi, ubunifu wa gesi inayotumia kinyesi cha wanyama kama ambavyo mmeona, na ni namna gani kupitia teknolojia na kwa kuunganisha taaluma tunaweza kuboresha huu utaalam na kuweza kutafuta mbinu rahisi ambazo Watanzania wanaweza wakajipatia gesi ambayo haitumii gharama kubwa kama ambavyo tumekuwa, lakini pia na swala zima la uboreshaji wa mazingira. Lakini sio hilo tu, tunakwenda mbali zaidi kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kina wanafunzi wenye vipaji, na hao wanafunzi unaweza kukuta amekuja amesomea kozi ambayo ni nje kabisa na kile ambacho anakibuni. Lakini namna gani ambavyo wanafunzi wanaweza wakasoma, lakini tukakuza vipaji ambavyo vimo ndani yao, ili anapomaliza mafunzo awe na chaguo pana, lakini wakati anasubiri kupata ajira au anasubiri kubuni kitu kingine, tayari ana kitu ambacho anaweza akakifanya. Na ndio maana tumeweza kuchagua mmoja wa wanafunzi kuonyesha, tunao wengi, lakini mmoja ambaye ameweza kuja na utaalamu anaweza akafanya uchoraji, akatengeneza picha zake, na baadhi ya watu wamekuja hapo wanatamani kuzinunua. Maana yake ni kitu ambacho kinaweza kikamwongezea kipato wakati anasoma, akajisomesha na hata akamsaidia mzazi wake kulipa ada. Na sio hilo tu, tumeweza kuona pia wanafunzi ambao wameweza kujiajiri kwa kitu ambacho mtu anaweza akakidharau kabisa. Mwanafunzi anafuga nzi, mwanafunzi anafuga wadudu. Mtu mwingine anaweza akashangaa hiki ni kitu cha namna gani, lakini huwezi ukaamini matokeo ya hiki ambacho anakifanya. Ameweza kuondoka hapa ana oda nyingi za kuzalisha hao wadudu ambao ni protini kubwa ambayo inatumika kwenye kulisha mifugo, ambayo mwisho wa siku inapunguza maradhi na kadhalika. Lakini tumeona pia gesi kwamba jiko la chenga ambazo tunazitupa hazina thamani kwenye matumizi, lakini leo mwanafunzi ameweza kuzichukua, ameweza kuzitumia na anafanya biashara. Mmeona hapa anaweza akatengeneza moto mkubwa tu, ukapika chips, ukafanya nini. Hivi vyote ni vitu ambavyo tunajaribu kama Chuo Kikuu Mzumbe kuangalia utaalamu wetu katika masuala ya management na utawala, namna ya kumanage projects na kadhalika zinavyoweza kuleta matokeo chanya katika kutatua changamoto ambazo jamii nazo za kila siku na hatujaweza kuwafikia. Kwa hivyo ni washauri sana wananchi wetu waje kwenye banda letu hapa Kwenye maonyesho yanayoendelea viwanja vya Jamhuri Dodoma, lakini tutajitahidi kuonekana pia kwenye maonyesho mengine yajayo Sabasaba, TCU na kwingineko, tuweze kupata fursa. Lakini hii pia ni nafasi ambayo tunawakaribisha wadau, kwa sababu panapokuwa na wengi pana mengi. Inawezekana taaluma hii tukapata wengine wataalam zaidi, wakaja wakasaidia, wakaboresha wazo, tukapata kitu kikubwa sana, kwa sababu tunasema umoja ni ndugu na teknolojia inakuwa, na tuna wataalamu wengi, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tutafika mbali kama taifa.
Labda pengine nilitaka kujua nini siri hasa ambayo inawafanya mnakaa na vijana licha ya kuwa wanachokisomea ni tofauti, lakini mnaendeleza vipaji walivyonavyo. Majuzi tumeona pia chuo chenu kimetoa mshindi ambaye ametoa nembo ya taifa ambayo itatumika kwenye hifadhi ya makumbusho. Pengine hili kwenu ulipoje?
Asante. Yaani, Chuo Kikuu Mzumbe kitu cha pekee ambacho tunakifanya tangu mwanafunzi anapoingia shule, kwanza ni tumejenga ukaribu na wanafunzi wetu. Ile hali ya kwamba mwanafunzi anamwogopa mwalimu tumeiweka katika hali ambayo mwanafunzi anaweza kuona mwalimu ni chachu ya kuendelea kwake. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wazi, wanafunguka. Lakini cha pili ni kwamba kupitia kituo chetu cha uatamizi wa mawazo ya wanafunzi, tunalelea mawazo ya wanafunzi. Mwanafunzi anakuwa huru kutoa mawazo yake. Kwa hiyo kile kitendo cha kuzungumza, hata kama yeye anaweza akaona hili ni la kipuuzi nikilisema, lakini tunawa encourage kwamba wazungumze chochote, feeling yote ambayo wanayo kwa mawazo ambayo wanayo, wanaweza yakawasaidia. Wakiyasema yale yanachukuliwa na wataalamu wetu, wanayachakata na kuwashauri mwenendo mzuri zaidi. Ndio maana unaona tunaweza kuibua vipaji kama hivi. Ni wazi kama ulivyoona mwanafunzi ambaye ameshiriki mashindano hayo na kuweza kupata tuzo ya kuchora nembo bora ya miaka 100 ya Baba wa Taifa, ameshindana shindano la watu karibu 100 na kitu, ameweza kuibuka mshindi. Lakini hata ukimuuliza wakati anakwenda alikuwa anasita, lakini ni kwa sababu alitiwa moyo kwamba nenda jaribu. Ukiangalia sana vijana wetu wana vitu vingi na vikubwa vya kufanya, lakini wanakosa uthubutu. Kwa hiyo wanahitaji tu mtu wa kuwapa uthubutu, kuwatia moyo, kuwatia nguvu. Vijana wana mambo makubwa sana wanaweza wakafanya kwa hili taifa.
Shukrani sana. Labda pengine wito wako kwa wakazi wa Dodoma ambao wanatamani kuja kwenye maonesho haya na nyinyi mko hapa, nini ambacho unawaahidi na nini ambacho ungependa kuambia?
Asante sana. Mimi kwanza kabisa niwasisitize Watanzania wote, wana Dodoma, chuo bora njoo Chuo Kikuu Mzumbe. Mbali na kupata elimu, lakini pia utaweza kupata maarifa mengine ya ziada ambayo yatakusaidia katika kukabiliana na changamoto za maisha, hususan unapomaliza ajira yako, walau uwe na kitu cha kufanya. Kwa mfano tumeona vijana wa tayari ni ajira, huyu hata akimaliza shule hata asipopata ajira tayari amejiajiri. Lakini cha pili, nawashauri wakazi wa Dodoma waje kwenye banda la Chuo Kikuu Mzumbe wajifunze, lakini tunahitaji pia na mawazo yao, kwa sababu sisi tunapenda masuala shirikishi. Wakija na wao wakatupa mawazo yao, na vile vile tutaweza kujua mahitaji ya wananchi ni nini, kwa sababu serikali sasa hivi inafanya maboresho ya elimu. Tuweze kujua vitu gani ambavyo wao wanavipenda tungevifanya, ambavyo vitatusaidia kuboresha zaidi mitaala yetu ili kuwa na masomo au mafunzo ambayo yanaenda na mahitaji ya jamii na nchi na watu ambao tulionao kwa sasa hivi. Lakini la nne, ninapenda sana tuthamini mawazo ya watoto wetu. Wazazi, unapoona mtoto anapenda kufanya kitu kifulani, tusiangalie mapendekezo yetu au mapendeleo yetu zaidi, tuwasikilize, alafu tujaribu kuwatia moyo. Ukisikiliza historia za watoto wengi, watakwambia wengi wamefanikiwa kwa sababu walitiwa moyo na wazazi, walitiwa moyo na walimu, walitiwa moyo, walisukumwa wakafanikiwa. Kwa hiyo mimi wito wangu tuwasikilize, tuwashirikishe vijana. Vijana wana mambo makubwa na wana uwezo wa kufanya, kama tunavyosema kwamba vijana ni taifa la kesho.